Shalom, mtu wa Mungu, mahali popote pale ulipo, ninakusalimia katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Amani yake Bwana iwe pamoja nawe. Lakini pia nichukue nafasi hii kukupa heri ya Krismasi. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na wakati kuifikia hata siku hii ya leo, sio kwa akili zetu na kwa uwezo wetu, bali ni kwa neema yake Kristo Yesu. Tunakwenda kusoma maneno ya Mungu kutoka katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa pili kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Luka mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Neno la Mungu linasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno hili. Bwana ulibariki, litusaidie kila moja katika jina la Yesu, amen. Tunakwenda kujifunza ujumbe huu, mimba lazima izaliwe. Mimba lazima izaliwe. Kwa hiyo tunaona kwamba maneno ya Mungu yanazungumza hapa plani na mpango wa Mungu kuruhusu mimba kwa ajili ya viumbe vyenye mwili. Ni utaratibu ambao Mungu aliweka ili viumbe vyenye mwili viweze kuzaana au viweze kuongezeka. Ijapokuwa katika siku tulizo nazo ambazo Biblia inasema ni siku za hatari, wanadamu wengi mawazo yameharibika, au wanadamu wengi tumeharibikiwa akili. Unajikuta mtu anapata mimba, haijalishi ameipata kwa jinsi gani, haijalishi ameipataje, kwa sababu ameipata pengine kwa sababu ya uharibifu uliofanyika, lakini anaamua au anachukua maamuzi ya kwenda kunyofoa au kutoa kile kiumbe ambacho amekipata. Lakini tunaona maandiko matakatifu hapa yakizungumza habari ya Mariamu. Mariamu kupokea mimba, Mariamu kupata mimba isiyokuwa ya kawaida, mimba ambayo ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa jinsi ya kawaida ya kibinadamu au sio katika taratibu za kibinadamu. Kwa tunaona ya kwamba siku zake za kuzaa zinatimia. Kaisari Augusto anatoa amri ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Na tunaona maandiko yanasema orodha hii ndio iliyo ya kwanza au ndio sensa ya kwanza kufanyika. Watu waende wajiandikishe majina yao, wajiandikishe. Kwa hiyo wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Kila mtu akajua mjini kwake panapomhusu ni wapi, wakaenda kuandikwa. Lakini Yusufu na yeye akaondoka. Biblia inatueleza aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda mpaka Uyahudi, mji wa Daudi uitwao Bethlehem. Akaondoka aende Bethlehem kwa kuwa yeye alikuwa ni wa mbali au alikuwa ni wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye alikuwa amemposa, lakini hakuruhusiwa kumgusa mpaka mtoto aliyekuwa amembeba tumboni mwake Mariamu aweze kuzaliwa. Na ndio sikukuu hii ambayo ni sikukuu ambayo haiwezi kuexpire mpaka Yesu atarudi. Wanadamu wanashangilia au tunashangilia mpaka wanadamu tunafurahia Ujio wake Yesu Kristo, kwa sababu kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni tukio ambalo malaika alikuwa ametangulia kutuma taarifa. Malaika wa Bwana ambaye tunaposoma katika maandiko neno la Mungu, malaika wa Bwana, ina maana ni Yesu Kristo mwenyewe au ni Mungu mwenyewe, ukitofautisha na malaika tu, neno lililoandikwa malaika katika hali ya kawaida. Lakini hapa mstari wa 9 ukiendelea anasema malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangazia. Kwa hiyo ujio wa Yesu Kristo unatolewa na Bwana mwenyewe akiwa amevaa au amekuja kwa sura ya malaika, analeta taarifa kwa wanadamu, analeta taarifa huyo malaika ambaye alitumwa ili aje kuhusu ujio wake Bwana mwenyewe Yesu Kristo akiwa ameuvaa mwili sasa, amezaliwa Bethlehem. Neno Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate. Kwa hiyo amekuja. Kwa nini azaliwe Bethlehem? Kwa sababu amezaliwa Bethlehem kwenye nyumba ya mikate, kwa sababu yeye Kristo Yesu amekuja kuwa mkate wa uzima kwetu sisi wanadamu. Ujumbe wangu ni kwamba katika utaratibu wa Mungu, malengo ya Mungu na makusudi ya Mungu, mimba izaliwe. Kwa hiyo Yesu Kristo akatungiwa mimba. Ametungiwa mimba, amekuja akazaliwa. Wakati ulipotimia ambao Mungu alikuwa amejiwekea kumtengeneza mwanadamu katika tumbo la mwanamke kwa muda wa miezi 9, Mariam na yeye anaondoka anakwenda Bethlehem ili waweze kwenda kujiandikisha katika ule mji wa Daudi. Ikawa wakati wa kukaa huko, Biblia inasema kwamba siku zake za kuzaa zikatimia, akazaliwa, akamzaa mwanawe kifungua mimba. Yesu akawa ni first born, kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Yesu ni uzao wa kwanza, anatokea, anazaliwa sasa. Malaika wameshaleta taarifa, wachungaji wamepewa taarifa, manabii walikuwa wametabiri. Plani ya Mungu kwa muda mrefu ilikuwa kwamba siku moja Mwokozi atazaliwa. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wanadamu. Nataka nikwambie Kristo Yesu amekuja maalum, amekuja special kwa ajili yetu sisi wanadamu. Amekuja kushughulika nasi sisi wanadamu. Amekuja na ni tukio ambalo ni la furaha. Ndiposa sasa utaona leo mtoto anapozaliwa kwenye familia fulani, lazima watu wafurahi. Wale wenye uwezo wanafanya mpaka na sherehe, wenye uwezo wanafanya mpaka na sikukuu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtoto amezaliwa kwenye hiyo familia, mtoto wa ajabu ambaye alizaliwa akalelewa kwa namna ya pekee, akazawadiwa zawadi za namna ya pekee ambazo zina maana kubwa sana kwetu sisi katika maisha ya kiroho. Haleluya. Kwa tunaona Kristo Yesu anazaliwa, wanamletea zawadi zisizokuwa za kawaida, wanamletea dhahabu, wanamletea uvumba, wanamletea manemane. Hakuna mwanadamu pengine labda babu yako siwezi kujua ambaye amezaliwa wakabeba dhahabu wakampelekea kwenda kumuona, kama sio kumpelekea vitambaa, kama sio kumpelekea nepi, kama sio kumpelekea vitu tu vya kawaida ili viweze kumsaidia. Lakini mfalme Yesu Kristo anatokea ulimwenguni, anakuja, mimba inazaliwa. Mimba hiyo inazaliwa sasa, kwa sababu mimba ikiwa ndani huwezi ukajua ni mtoto gani yumo mle ndani, huwezi ukajua ni mwana yupi yumo mle ndani ya lile tumbo. Lakini mtoto anapokuwa amezaliwa ndipo anatujulisha, tunamjua ya kwamba sasa amezaliwa, pengine ni mtoto wa kiume, pengine ni mtoto wa kike, au ni vyovyote vile, mtoto amekuja amezaliwa. Kwa malengo ya Mungu ni kwamba mimba lazima izaliwe. Na maana gani? Moyo wa Mungu akawa na tamani kwamba iko siku Mwokozi atazaliwa. Manabii wengi wametabiri kwa muda mrefu ya kwamba iko siku Mwokozi atazaliwa. Kwa nini atazaliwa? Kwa ajili yetu sisi wanadamu. Ndio maana Isaya anatabiri, anaeleza, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya, maandiko yanazungumza kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa hiyo kwa ajili ya wanadamu. Ndio maana utaona tukio la wanadamu wanafurahi, wanashangilia. Wengine wakuta hata nyumba za ibada hawaendi, lakini wanafanya sherehe kubwa. Ni vema kwa sababu ni habari ya furaha, ni ujio wa Mungu duniani, ni ujio wa Mungu kudhihirika katika mwili machoni pa wanadamu. Ni Mungu kuvaa mwili hatimaye akaonekana na wanadamu, wakamuona katika umbile la kibinadamu, kwa sababu Kristo Yesu wakati Amekuja alikuwa ni Mungu 100% ndani yake, lakini katika mwili pia alikuwa ameuvaa mwili 100%. Kwa hiyo tunaona Yesu anazaliwa. Ujumbe wangu, mimba lazima izaliwe. Na maanisha nini mtu wa Mungu? Nachomaanisha kupitia tukio hili ambalo Yesu alishazaliwa, sio kwamba leo tunaposherehekea ndio ukaone ka Yesu ni katoto kachanga kama wengine wanavyochukulia, au baadhi yetu wanadamu tunavyochukulia. Unakuta kwamba mtu anaona ya kwamba, au tunaona tu ya kwamba ni katoto kamezaliwa, anakaona ni ka Yesu katoto kadogo. Nataka nikwambie Kristo Yesu sio mtoto mdogo. Kristo Yesu alishazaliwa. Kristo Yesu ni mfalme. Kristo Yesu ni mtawala. Kristo Yesu ni kiongozi. Kristo Yesu ni dokta. Kristo Yesu, haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba alishazaliwa, akafanya kazi yake, akafa msalabani. Baada ya kufa msalabani, basi akafanya kazi ya ukombozi. Leo ameketi mkono wa kuume wa Mungu akiwa anatuombea. Kwa hiyo leo unaposikiliza ujumbe huu, usije ukawaza kwamba sasa ni Yesu ndio usiku Mariamu sasa anakwenda kuzaa. Mariamu alishazaa. Wakati anakwenda kwenye sensa alikuwa anasumbuka, anahangaika na utungu, mpaka anaenda pale anahangaika na utungu, anafika pale utungu, anafika pale siku zake za kuzaa zinatimia, na mimba inapofikia kuzaliwa, mpendwa, huwezi ukaificha, huwezi ukajificha. Kuna watu wana tabia, anaweza akaficha mimba akajitahidi kwa vyovyote vile, lakini inapofikia wakati wa kuzaliwa lazima izaliwe. Nini ninachotaka kukwambia? Ninachotaka kukwambia kwamba kupitia Krismasi hii, kupitia tukio hili tunapokumbuka ujio wa Yesu Kristo ambao alikuja kwa ajili yetu sisi wanadamu, hebu uzae mambo mapya katika maisha yako. Hebu Kristo azaliwe upya, uzae mambo mapya, maono mapya, utumishi mpya, wokovu mpya, yani ujitie nguvu katika Bwana. Yawezekana wakati uliopita ulikuwa katika hali ya kulegalega, ulikuwa katika hali ya kuchoka, ulikuwa katika hali ya kuvunjika moyo, ulikuwa kwenye hali ya kukata tamaa, mpaka pengine wengine mpaka wanafikiria labda hata ajiondoe, labda ajiue. Lakini nataka nikwambie ya kwamba nao kuombea kwa Mungu mambo mapya yazaliwe ndani yako. Haleluya. Mambo mapya yazaliwe ndani yako, vitu vipya vizaliwe ndani yako, huduma mpya zizaliwe ndani yako, huduma zote ndani zifufuliwe, ziamshwe kupitia tukio hili la Kristo Yesu kuja duniani. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba Kristo Yesu amekwenda Bethlehem, Mariam wamekwenda Bethlehem pamoja na mume wake Yusufu, ambaye walikuwa bado hawajajuana bado, mpaka Mwokozi anakwenda kuzaliwa pale kwenye hori la ng'ombe. Kwanza uone kwamba anafika mahali pale anakoswa mpaka sehemu ya kuzaliwa. Nyumba za watu zimejaa, yani mioyo ya watu imejaa, yani wako watu wako busy na mambo yao. Watu tuko busy wala hatujali, watu tuko busy wala hatufikiri, watu tuko busy, yani tunaona tu kwamba pengine waliona wengine kwamba kuna kamtoto tu kamezaliwa, kuna mtu mmoja ametoka mahali fulani, ametoka Nazareti, amekuja hapa, mke wake anataka kujifungua, nafasi haipo kabisa kwa sababu ya ubize tulio nao wanadamu. Mpaka Kristo Yesu anakosa mahali pa kuzaliwa. Na yawezekana wanadamu wengine tukafikiria ya kwamba hata Krismasi hii ni kula na kunywa, sawa, mtu ule vizuri, lakini usitumie Krismasi hii kwa ajili ya kufanya mambo ambayo ni maovu. Tumia Krismasi hii kwa ajili ya mambo mapya kuzaliwa. Kama ni wokovu hujaupata, basi kupitia Krismasi hii hebu upate wokovu wa kweli, umpate Mwokozi, kwa sababu kila mtu ameletwa duniani ana kusudi la Mungu. Kila mtu ameletwa duniani kuna kusudi ambalo Mungu amemfanya kila mtu aje hapa duniani. Ndiposa Kristo Yesu amekuja, kusudi lake la kuja ni kuleta ukombozi. Hebu basi tupokee huo ukombozi. Hebu tukubaliane na zile sera za Mungu, tukubaliane na ule mpango wa Mungu juu ya maisha yetu, na kuombea vitu vipya vizaliwe, na kuombea uinuliwe, na kuombea Mungu akutie nguvu, na kuombea Mungu akushike, na kuombea upate wokovu, na kuombea umpate huyu Yesu Kristo pamoja na kazi yake. Haleluya. Kwa ndio maana tunaona ya kwamba Mariam anamzaa mtoto, Mariamu anamzaa mwana, anamjifungua mtoto wake wa kwanza. Unaona, Mtoto wake wa kwanza kifungua mimba, anamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Hawakupata nafasi. Yawezekana hata leo hii watu wengi wakajikuta hatumpi Yesu nafasi ya kutosha katika maisha yetu. Hatumpi Yesu nafasi katika mioyo yetu. Hatumpi Yesu nafasi katika shughuli zetu. Hatumpi Yesu nafasi ya kumtosha katika familia, katika ndoa zetu, katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika vipato vyetu. Hebu nikusia kwamba Kristo Yesu apate nafasi. Hebu mpe Yesu nafasi ya kumtosha. Wakati mwingine tunaweza kujikuta wanadamu mambo yetu hayaendi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu hatujampa nafasi ya kutosha. Lakini tukimpa Yesu nafasi ya kutosha, yeye ni kiongozi, yeye ni mtawala, yeye ni mwokozi, yeye ni jawabu la mambo yote katika maisha ya wanadamu. Kwa nitoe wito kwako mpendwa, nitoe wito kwako mtu wa Mungu, na kuombea Krismasi hii pamoja tunapokwenda kumalizikia, inapita inakwenda, tunasubiri tena tarehe na mwaka mwingine kwa neema ya Kristo Yesu. Kama hajarudi, naamini tu Bwana atatulinda, tutafikia huko. Kwa hiyo wakati tukisubiria, hebu hapa na kuombea mambo yazaliwe. Kama Mungu moyo wake alikuwa akitamani siku moja Yesu azaliwe, siku moja atue katika ulimwengu huu, ajitokeze katika ulimwengu huu, aonekane Mungu. Ndio maana unajua wanadamu, ndio maana tunashangilia wanadamu, tunafurahia wanadamu, mpaka tunajikuta tu tunakuwa mpaka na siku, nafikiri kesho ni siku ya Boxing Day, siku ya kupelekeana zawadi. Wengine leo wamepelekewa zawadi, wengine nini. Yesu amekuja, amekuwa ameletwa kama zawadi, ameletwa zawadi kwetu sisi wanadamu. Hakuna mtu anayechukia zawadi popote. Hakuna mtu anayechukia kupewa kitu cha thamani. Hakuna mtu anayechukia kupewa vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia. Kristo Yesu amekuja, ni kitu cha thamani kuliko fedha, ni kitu cha thamani kuliko dhahabu, kuliko dola, kuliko paundi, kuliko pesa ya aina yoyote ile. Yesu ni wa thamani sana katika maisha yetu. Yesu ni bora mno. Ukimpata Kristo Yesu au tukimpata Yesu Kristo, hakika nakwambia yeye anakuwa wa thamani. Nilipompata Yesu aliniponya magonjwa. Nilipompata Yesu, aliniondolea dhambi. Nilipompata Yesu, unajua wengine wanabaki wanafikiria kwamba unajua haiwezekani, mwanadamu hawezi akaishi bila dhambi duniani. Nakwambia hivi, inawezekana kwa neema yake Yesu Kristo na kwa ujio wake Yesu Kristo. Anatuwezesha, anatutia nguvu, anatusaidia, anatuongoza. Biblia inasema ya kwamba anatutia kwenye kweli yote. Kwa hiyo Kristo Yesu nilipompata, nilikuwa mtu wa kuugua, nilikuwa mtu mwenye shida, nilikuwa mtu mwenye matatizo mengi. Yaani mimi na magonjwa ilikuwa ni kama pete na kidole. Lakini nilipompata Yesu Kristo, magonjwa yote aliyamaliza, magonjwa yote aliyaondoa, magonjwa yote Yesu Kristo aliniponya. Kwa hiyo mimba anapozungumza izaliwe na kuombea, naomba kwamba Mungu atusaidie mambo mapya. Kama huduma yako ilikuwa inasinzia sinzia, hebu ichipuke upya. Maisha yako pengine yalikuwa yanasuasua, hebu yazaliwe upya. Mpe tu nafasi Mwokozi, mpe tu nafasi. Tunaposherehekea sikukuu, tumpe nafasi ya kumtosha. Tusiwe kama wale ndugu zetu pale, yuko pale Bethlehem, hakuna nafasi ya kuzaliwa, hakuna nafasi mpaka anakwenda kulazwa kwenye hori la ng'ombe. Hori la ng'ombe, ndugu, ni mahali ambapo sio pasafi sana kivile. Hata kama wakifanya usafi, lakini utajikuta kwamba ile harufu pale haishi. Kwenye hori la ng'ombe, ng'ombe wanalia pale, na ukumbuke kwamba ng'ombe huwa sio wastaarabu kivile. Ng'ombe anaweza kuwa anakula hapo, huku anajisaidia hapo. Anaweza kuwa napo huku anajisaidia haja yake hapo, yani hajali. Kwa hiyo sio sehemu ambayo ni ya ustaarabu sana. Huku anakula, huku anapokea vingine, huku anakula, huku anafanya vitu vingine pale. Kwa hiyo Yesu Kristo akazaliwa mahali ambapo si pasafi sana kivile. Unaona? Kwa sababu hakupata nafasi, nyumba zilikuwa zimejaa wageni. Kama leo unavyoweza kuona maisha yetu wanadamu, mioyo yetu ikawa imejaa mipango mingi, imejaa Mipango ya kutosha, imejaa mawazo, imejaa vitu vingi sana ndani, mpaka Yesu akakoswa nafasi kwenye moyo. Kwa hiyo nikuombe kwamba hebu Yesu azaliwe, hebu mimba yako izaliwe, maono yako na kuombea ulio nayo yazaliwe, huduma yako izaliwe upya, itiwe nguvu upya, inuliwe upya. Uzima uonekane kwetu. Hata kama umekuwa mtu wa kuteseka, umekuwa mtu wa kuhangaika, umekuwa mtu pengine umekata tamaa, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, usikate tamaa wala usivunjike moyo tena. Yupo Mwokozi, mruhusu, mpe nafasi, muonje na yeye uone. Watu huwa wanajaribu kuonja vitu, maana hakuna mzoefu. Kwa mfano ukimkuta mlevi, hakuna mzoefu aliyezaliwa akiwa mzoefu wa kulewa. Wanaanza kuonja, wanaanza kidogo kidogo, wanaanza kujifunza, mwisho anakomaa, mwisho anakuwa sasa ni mlevi mpaka na jina linabadilika. Lakini alianza kidogo kidogo. Kama watu wanaweza wakaonja vitu vingine, hebu muonje na wewe Yesu muone. Hebu tumuonje Yesu. Mimi nimeuona uzuri wake Kristo Yesu. Nimeona uzuri wa Yesu. Kwa hiyo ninakwambia kitu ambacho nina uhakika nacho. Nimekwambia, yani nakwambia kitu ambacho nina uhakika. Kama ni magonjwa, nimekwambia Yesu aliniponya, alinifanyia operation ya moyo. Yesu aliniponya moyo. Yesu aliniponya figo na magonjwa mengine mengi. Yesu aliyaondoa. Magonjwa ya kwenye damu aliyaondoa. Yesu akaniondolea. Kwa hiyo Kristo Yesu ni Bwana na Yesu anaponya. Hebu fikiria kama leo mwanadamu ambaye amemegewa maarifa kidogo na Mungu anaweza akatengeneza kidonge mtu akakimeza kikamsaidia. Je, sembuse aliyetoa maarifa hayo asiponye? Aliyetoa ufahamu huo, je, asiponye? Hebu nakuomba katika Krismasi hii uzae maono kwa ajili ya kazi ya Bwana. Uwe na maono na maono yatimie. Uwe na maono na maono yatimie. Yazaliwe vitu vipya. Kubali kupiga hatua nyingine mbele. Usikae ukipiga mark time pale pale. Usibaki tu napiga piga mark time pale pole pole tunakwenda, kumbe unapiga mark time pale pale, hubadiliki, huendelei, ni Mkristo yule yule, ni mwenda kwenye nyumba za ibada yule yule ulivyokuwa mwaka juzi, hata mwaka huu uko vile vile. Yani wewe uko pale pale, husongi, husogei, hufanyi chochote. Naomba mambo yazaliwe upya, uinuliwe. Haleluya. Bwana akuponye magonjwa, Bwana akutendee mema, vitu vipya vizaliwe, huduma zichipuke, wito uchipuke, maono yachipuke, kazi na huduma ambayo Mungu ameiweka, hata kama ingekuwa ni kidogo, usidharau. Kuna watu wanakuwa na tabia ya kudharau huduma zao. Anaona tu labda yeka huduma kake ni kadogo tu, pengine kakufagia tu kanisani. Hapana. Ukiwa mwaminifu kwenye lilo dogo, Biblia inasema utakuwa mwaminifu na kwenye yaliyo makubwa. Ukafanya kwa uaminifu kwenye ile huduma ndogo, ikazaliwa, ikachipuka, ikatiwa nguvu, kwa sababu mtoto anapozaliwa Mungu amelenga, sio kwamba azaliwa abaki adumae pale pale. Anataka apige hatua, anataka aendelee kukua. Ndio maana maandiko yanazungumza, ukisoma katika Luka ule mlango wa 2 mstari wa 52 pale, Biblia inatuambia kwamba Yesu akakua, akaongezeka, akakuwa katika kimo, akakuwa katika ufahamu, akakuwa. Kwa hiyo hata kama ni huduma lazima zikue, hata kama ni maono lazima yakue, hata kama ni kipawa lazima kikue. Yani tukue, kwa sababu tunapozaliwa ina maana kwamba tukue. Ndio maana mfano mzuri ni wewe mwenyewe pale ulipo, au ni mimi mwenyewe pale nilipo. Nilizaliwa katoto kakiwa kachanga sana, nilizaliwa mtoto akiwa mdogo mno, katoto kachanga kakusaidiwa kwa kila kitu, kasoro tu kula kula na penyewe mpaka uwekewe ziwa mdomoni. Pengine tu labda ndio tukawa tunasaidiwa kwenye mambo madogo madogo, lakini baadaye mwisho mpaka tukawa watu wazima. Kwa hebu nikuombee kwamba Mungu akupe neema, Mungu akusaidie. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, hebu Mungu akusaidie. Mimba lazima izaliwe. Kwa hiyo kama una maono, usibaki tu kusema mimi nitahubiri, nitafanya hivi. Kama leo watu wengi wanavyoweza kwenda mbele za Mungu, wanajikuta wanaacha ahadi.
Wanaacha ahadi. Kwa mfano, unakuta mtu amekazana kuimba nitamwimbia Bwana, nita. Ina maana anaacha ahadi mbele za Mungu kwamba nitafanya hivi, lakini hajafanya. Na matokeo yake zile ahadi hawakumbuki hata kuziondoa. Naomba mimba izaliwe, naomba maono yako yazaliwe, naomba mipango ulio nayo kwa ajili ya kazi ya Mungu izaliwe. Maana Mariamu amekaa na ile mimba, mwisho ikazaliwa. Na mtoto anapozaliwa anakuwa. Leo Bwana ametupa huduma, leo Bwana ametupa vipawa. Hebu ruhusu vipawa vile vichipuke, vitoke nje, vimfae Kristo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunaposherehekea, hebu nikuase mwana wa Mungu, nikukumbushe mtu wa Mungu, hata kama uko nje ya Kristo hujaokoka, ni wakati wako mzuri na wewe wa kumpa Kristo Yesu maisha yako ili afanyike jibu. Mungu akubariki sana. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Mimba lazima izaliwe, lazima maono yazaliwe. Una mikakati gani? Izaliwe, ionekane, maana bila kujitokeza ikazaliwa itaishia kuwa yako. Nina mipango ya kuhubiri, nina mipango sijui ya kufanya nini. Hapana, mimba ndio maana inapoingia huwa inakuwa. Kwa hiyo hata maono yetu yakue, hata vipawa vyetu ambavyo Mungu ametupatia vikue. Haleluya! Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Akamzaa mtoto, akamlaza kwenye hori la ng'ombe. Hakumpa nafasi, hawakupata nafasi. Lakini angepata nafasi, angezaliwa mahali pazuri. Na wewe mipango yako mpaka Yesu apate nafasi. Bila Yesu kupata nafasi, utajikuta tu unabaki na historia ile ile. Lakini hebu nikuombee ya kwamba Mungu akusaidie. Niombe pamoja nawe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakupa sifa zote na utukufu na heshima, kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Yesu, ulikuja duniani, hukuishia kwenye tumbo la Mariamu, ulikubali kuzaliwa. Leo kuna vitu vingi umetuwekea wanadamu. Hebu nakusihi kwa msaada wako vizaliwe. Kila mtu awe na utungu wa kuzaliwa. Kila mtu awe na utungu wa kuzaa vitu vyema vionekane. Kama ni vipawa umeviweka ndani, Kristo vijitokeze katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu nakusihi Yesu Kristo ambaye tunakumbuka kuzaliwa kwako Bwana, mambo mapya yachipuke, yazaliwe ndani yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yawezekana unahitaji kumpokea Yesu. Fata maneno haya, sali pamoja nami sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba mambo mapya yazaliwe ndani ya moyo wangu. Naomba nizaliwe upya katika roho yangu. Yesu, unisamehe, unitakase katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba sasa, weka mkono wako kwenye moyo wako. Lakini pia ninapokwenda kuomba, yawezekana upo unaumwa, mkono wa Mungu utakugusa pale pale. Jamani, ni shahidi wa uponyaji wa Yesu. Yesu anaponya. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namweka huyu ndugu mikononi mwako. Angalia roho yake na moyo wake. Kristo Yesu, achilia uzima, maana ulikuja ili tuna uzima kisha tuwe nao tele. Naomba uponyaji wa roho, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa mwili kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru magonjwa yote kuanzia utosini mpaka kwenye uwayo wa mguu, na yaamuru yamwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya malaria, magonjwa ya utasa, magonjwa ya kila aina zote kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana ulipigwa msalabani, hakuna ugonjwa uliobakiza, yote ulipigwa, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na yaamuru magonjwa yote yamwache, na tamka awe mzima, aponywe kwa jina la Yesu Kristo, aponywe roho, aponywe mwili, aponywe nafsi. Na waleta mikononi mwako Yesu, kila mtu awe mzima kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Krismasi njema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen.